Ajabu.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Like kuna clip fulani nilikuwa na cheki ina go round.
Mm.
Ni hii clip ni ya nani? Mbadi. Mbadi alikuwa anabonga juu ya Ruto na Kijaka. Unajua Mbadi waga ni Sudanese.
Bado anakalamba.
Mm.
Ni Sudanese
Mm.
Mm.
Ni Bantu.
lakini but hapa sa alikuwa anaambia Wajaka ni
Mm. Mm.
Mm.
vile hawezi nini. Wacha ni you guys, wacha nitatry kuwa translatea jo kile ira ya kawaida iko inasema jo. So according to her analamba kulamba, si ndio? Wacha tusikize, wacha tusikize.
Eh. Mm.
Ruto oseloch yore Kenya ka to onge kuma dhiye. To Ruto wang'e timne. To kanyo wachako ng'anyo ka, Ruto nego jogewa.
Ruto nego jogewa.
Mm.
Ruto is killing our people.
Mm.
Sikia.
Mm.
Tuendelee. Huyu ni Mbadi,
Mm.
Mm.
CS for Treasury.
Mm.
This is soja before.
A poster boy for
Mm.
Yes.
yeah.
Wacha tuendelee.
Kendo nego joluo.
Alafu na wewe Wajaluo.
Mm.
Nidhi riwori gi ng'ama kamano, iuso remb jou.
Asante.
Ukishikana na mtu kama huyo, si unauza damu ya watu wenyu.
Mm.
Mm.
Ato mano to siasa mok anyal goyo. An ki ng'ama rach ok ariwra kodi.
Mimi hiyo ni siasa siwezi fanya.
Mm.
Kama wewe ni mtu mbaya, sisikini na wewe.
Mm. Mm.
Sisikini.
Sisi
Sisikini.
Sisikani na wewe.
you get
Na hii amesema akiwa CS.
Sikia hiyo jo. Zi, hiyo ilikuwa before kwa CS.
Oh.
But saa hizi ukienda umuulize,
Oh.
Mm.
Mm.
uko Mr. Mbadi unafikiria nini juu ya Ruto?
Mm.
Ruto ni mweupe kama pamba bwana.
Eh,
He's somebody I love.
Alafu namwambia hiyo ni pamba.
eh, I'm gonna apply. Mm.
Unasema pamba iko process, na mama bado haijakuwa process.
Mm. Eh.
Wewe kama pamba.
Ay, yeah,
Jo. So hiyo ndio.
Hizi raya zenye zimeshift from ODM, let me say Opio and nani,
Yeah.
Mm.
ever smiling Opio and this somebody.
Mm.
Hao ndio wamesema wana change narrative ikuwe sasa ati wameingia hapo ndio wafaitia watu wao wakiwa in power.
Mm.
Yes.
Sasa kuuliza hivyo ni sasa mimi nikiingia kwa serikali nimefanya makosa gani?
Mm. Mm.
Na tunakuanga nje, of which hiyo walifanya tu for their own political whatever survive.
Yeah. Yeah.
But you all know who's the nini CS or treasury.
Mm.
Yeah, si raya.
Mm.
Si raya.
Mm.
Moses Kuria jo na nani na
Hata ira ingine
Moses Kuria.
David Ndii, you guy.
energy.
Hata wengine wenye wamekaa you guy wanakam kufanya tu kama Mbadi. Akina Kabogo.
Hata kina Kabogo.
Hata akina Kagwe, Mutahi Kagwe. Anakuja tu kulamba hiyo design.
Kabogo, Mutahi na
Yeah.
Mm.
Lee former governor.
Mm.
Hao wamekuja tu ku make sure like retirement ya nani iko, retirement ya Unye
Yes.
Mm.
iko tu intact, haiguzwi.
Haiguzwi. Eh, haiguzwi.
As in, you know, hapandishwi pressure kuulizwa maybe hii do fulani kwa nini hii mfereji mezi.
Mm. Mm.
Yes.
Hao wamekuja ni plumbing work, you guy.
Mm. Ah, amekuja pale kazi.
You guy piping, ile piping inakuwa channel to Ishaweri, you guy.
Mm.
Eh?
Mm.
Yeah, so kuna hiyo nini, but sasa ukitaka kujua vile nimekuambia sisi sema watu wa ziwa.
Mm.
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 Na huko hata hii jina ziwa unajua ni Mswahili alikuja nayo.
Mm. Mm.
Mm.
Lake Victoria hiyo pia ni mzungu alikuja nayo. Sisi tunajua kama Namlolwe.
Mm.
Mm.
Unajua sisi kama watu wa Namlolwe.
Mm.
Kuna raia jo inaitangwa Honorable George Peter Kaluma CBS MP.
Mm.
Mm.
Unajua CBS, yeah,
Mm.
Mm-hmm.
bullshit something.
Mm.
Ira unajua iliandika nini?
Mm.
CBS. Eh.
Sikia ni Joy, President William Ruto.
Mm.
Unajua ni ile ya nini inaitwa ya Twitter.
Mm.
Unajua kwa William Ruto.
Mm.
Hiyo
Mm.
Mm.
the S is for Samoei.
Mm. Mm.
Yes.
Mm.
Mount Kenya is gone kabisa. They did not vote for you. They voted against Raila due to their undone 1969 Wamera oath. Unajua Wamera, Wamera.
Mm. Mm.
In exchange for their votes, they were to use to rule as you reign. You were or are to repay their votes by excluding other Kenyans, especially Joluo, from development and public service. Gachagua was and is the messenger for this. By insisting on ethnic and regional inclusion in your government and in sharing of national resources, you've committed a fundamental breach of their ethnic creed.
Mm.
No amount of projects and public service will return them. Smell the coffee. Act fast to consolidate your new bases. Refuse to heal and perish.
Mm.
Mm.
Hiyo ni Williams, nani, Honorable Peter Kaluma,
Kaloma, Kaloma.
Kalom.
CBS.
Mm.
Yes. Something bullshit.
Commander of bullshit.
So, hii ndio narrative hizi raya.
Ay, yeah. Mm.
Zinapushi narrative.
Mm.
So nachikia kina Mbadi sahii saa since zimejoin gava, I think the only thing wanafikiria wanaweza fanya basi wafollow Ruto, 'cause nani anaitwa nani, Sifuna amekuwa akienda kila pahali aambia hizi raya jo, country imeenda jo, like country iko na
Mm. Mm. Hawezi chaguliwa tena.
Country is gone.
umse
Mm.
Yeah.
acheki. So the only way kupushi narrative ni kuambia ase watu wamejam ni Wasapere, 'cause hata kuna raya, I think ilikuwa nani ile raya ilisema kwani tu ni Wasapere wamejam.
Ilikuwa ni nini Osoro?
Ni Sudi.
Ah, ni Osoro.
Zi Osoro, yeah.
Oh, Osoro.
Osoro jana alisema hivyo.
Oh, Sudi alisema ni
Haikuwa Sudi.
Mm.
tribe moja hizi rule.
Osoro alikuwa na attack Muturi.
Oh.
Yeah,
Mm.
Oh yeah.
Mm.
ilikuwa Osoro jo. 'Cause mlichekeaje jo Muturi?
Mm. Mm.
Muturi jo alitokea jo akasema jo
Muturi.
Mm.
ilibidi jo apige simu jo, rais alipiga simu ndio mtu wekwe.
You guy unasikia jo anasema jo alisikia nani rais akiambia Nurdin, wachilia mtoto wake. You guy ilimuuma jo,
Immediately.
Yeah, ilimuuma.
because you guy imagine raia imekupatia wera and then you abduct mtoi wako.
Mtoi wako.
Unajua ni kama anakudharau hata kama amekupatia wera.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ni madharau, hiyo ni madharau kubwa sana.
You're the head of
Mm.
public service and nini.
Mm. You guy, alafu unajua hii yake.
Unafanyiwa disservice by your boss.
Hii yake naona ilitoka kwa familia, hiyo speech. Ni kama familia ilimpea pressure, wife, unajua you guy watoi.
Yeah.
Wife anaweza kupatia msomo juu ya mtoi mpaka uone hiyo kazi wacha ika.
Yeah. Yeah. Kuna mazishi
So vile niliona hiyo speech ni kama familia yake imempatia pressure kwamba unafanyia mtu kazi na alichukua mtoi.
yeah. Nilianza kunotice hizi cracks ile time alikuwa nini, alikuwa anafosiwa.
Mm? Mm? Mm. Mm.
No, alikuwa ameambiwa asome speech ya prezo.
Mm.
Sijui ilikuwa mazishi fulani Embu.
Kakamnukia.
Kakamnukia akasema okay, I'm not going.
Mm.
Hata hakuzusha.
Alijitoa? Mm.
Zi alitupilia mbali, nikashanga ai, how quick a CS.
Mm. Mm. Mm.
Unajua a governor is someone else.
Mm.
But a CS unajua it's a favor.
CS anawakilisha serikali. Yeah.
Yeah, ni favor to yeah, the president has done a favor to you.
Mm.
But I also think on top of that kuna watu wauvumilia worse.
Yeah.
Kuna watu huvumilia worse, even intimidation.
Mm.
Kuna raya music ati zi hold ati really cabinet meetings.
Mm.
Alafu anapigwa simu eh?
Mm.
Kutoka Kapsaret.
Mm.
Mwambia ya mkutano unayesema uendelee nayo.
Mm. Eh.
Hebu tokeni hapo.
Tokeni hapo.
Hebu tokeni hapo.
Unafikiria Ruto anaweza kuja
Yeah, wewe
Alafu nizambua angalia nje.
Mm.
Ike unaona Maybach. Unajua jo kamenuka jo. Yeah.
unaona hiyo gari imeanza imeshaanza na
Lakini hiyo part ya Nurdin ilikuwa sad.
so yeah.
Hiyo alisikia Ruto akimwambia uko na mtoto wake.
Yeah. Yeah.
Akasema mtoto wake atawachiliwa in 1 hour. Ulicheki hiyo statement yake?
Yeah. Alafu mtu yeye akaachiliwa in
And then mtoi
Alafu ndio
1 hour jo.
akaachiliwa in 1 hour.
ikaachiliwa.
So hiyo raia ilikuwa imechanganyikiwa, mbona mlikuwa mnashika mtoi?
In 1 hour. Yeah. Yeah. Alafu
Juu Osoro ana claim ati raia ilikuwa inatumia drugs.
Watu wa mountain, yeah.
yeah, wacha tusikize jo ira inaitwa Osoro. Alafu jo pia opportunity Osoro, Delaware jo. This is not about you jo.
Mm.
Jo waga nimezoea nikisikia Osoro nafikiria tu juu ya Delaware jo. So
Hii ni Osoro ingine.
Na unajua sheria, ulikuwa speaker. Leo mimi nakuambia mbele ya hawa watu wangu, ile kiboko tulipiga Gachagua ndio inakuja kwako. You resign ama nikutoe. The level of pretense that we have in this government, in this country, iko juu sana. Wewe ni cabinet secretary, unaketi kwa cabinet, unaketi na rais kila siku, unaongea na polisi kila siku, unaita press kulia juu ya polisi. Justin Muturi, you have three options. Ya kwanza, resign. Ya pili, apologize, to ignore hiyo maneno. Ya tatu, we impeach you. Tuna collect signatures, uende nyumbani. You cannot serve the government of Kenya yenye unalima kila siku. Ati yo maneno namna hii, sani yako anashikwa akifanya ukora, unasema ni abduction.
jo ni son wako anashikwa akifanya ukora jo.
Okay.
Mm. Mm.
Huyu mwingine afanyi ukora, nini gari yake iki break traffic rules.
Mm.
Yeah, you guy, unajua nani?
Yeah? Ikuwa wrong side you guy.
Huyo jo mtu wangu.
He's not a son of a nobody, you guy.
Inaitwa ni money heist.
Unajua kuna tofauti ya hustler na
You just because there's
Yeah.
dynasty mtu wangu. Mm.
What do you think goes through mind ya this nini our politicians wenye wana side na Kenya Kwanza wakifika nyumbani?
Mm. Mm.
You guy, they sleep well, you guy.
They sleep well.
Unafikiri wanajali?
You guy
Yeah.
Hai.
unaingia pale jo, ingia kwa blanket unashuta kwanza bibi.
Hai.
Unaambia bibi ni juu tumeshiba hii serikali.
Tumeshiba. Watoto wamekuwa wakisema aje kwa mtandao leo.
Pale serikali. Yeah.
You guy anaangusha Yusuf, you
Yeah, check.
Mm.
guy.
Yeah, you guy unasikia ka CS kamefika.
Eh.
Yeah, Ian, ka CS kamefika kameshuta kwa kitanda, anambia bibi, unajua tuko kwa serikali. Cheki.
Ambia zima stima, ama unataka nipigie wale wengine ndio wazime ndio ujue mimi ndio mzimaji stima.
Eh.
2027 tutazima stima, watakuwa
Tunazimia watu, eh.
kwa mudho, wataona kura watapatikana.
Mm.
Yeah, so hii ndio kitu ina happen. Hizi raia zimekuwa like so arrogant and wacha tungoje jo tubaki tumecheki kile kita happen, but still tukistick na hizi story jo, kuna vetting inaendelea na kuna vetting huendelea. Hizi vitu mtu furahiaga like local news in local news. So I try kuimagine jo uko in a foreign country, kwa place kama England jo, zile raya the land of wakoloni, alafu sikie jo hii exchange ilikuwa exchange ili happen kwa parliament ile time Lee Kinyanjui alikuwa anakuwa nini, anakuwa vetted. So hii raya jo inasemekana jo ile siku allegedly zile siku alikuwa governor wa Nakuru jo,
Yeah.
Nakuru ya.
alipull move moja jo ya ki Idi Amin. Unakumbuka Idi Amin siku zake jo, unajua Raheli amkaga ikasema sitaki Wahindi na walemavu.
Mm.
Unajua hiyo jo?
Mm.
And do not try to paint yourself with shoe polish.
Yeah jo. Alafu unajua Wahindi waliambiwa waitishe Mumbai Air na Air India jo, Air Bombay jo, zikakuja jo pale Entebbe.
Mm. Mm. Eh. Eh. Eh.
Wahindi walipanda.
Waliambiwa waitije?
Walipanda jo.
Eh.
Unajua ile place hakuna kaziwa, ni lazima
Eh.
The landlocked.
airport ama barabara.
Eh.
Lakini time uko unafikiri hii time nitakuwa nimefika border ya Kenya ama zi.
Mm.
So akangoja Air India jo.
Mm.
Ikayo walemavu jo walichukuliwa jo, walipelekwa, sijui hata vile walifanyagwa.
Mm. Mm.
Waliambiwa wanapelekwa place fiti, like better than streets.
Mm.
Yeah.
Mm.
Waliwekwa pamoja. I think nasikiaga kuna wale waliingizwa Kenya jo wakarushwa kwa Namlolwe.
Mm. Mm.
It's not a funny story.
I know.
Poleni jo. So with that in mind jo, Lee Kinyanjui jo, kuna kitu aliulizwa, ushaishtuka mpaka uko like, hey, hii ni Kenya kweli?
But yeah.
Mm.
Sikizeni jo, ukajua ni Kenya kwanza. Sikia jo, hii ndio the vetting, eh? Vile ilienda.
Even if they are street children, alleged.
It was alleged, you remember, Lee, that in an attempt to make Nakuru attractive and make it a city, you picked street children, some street families, put them on the trucks and went and dumped them in Embobut Forest.
Yes, it was.
That was, I'm saying, let me finish.
Mr. Speaker.
Because you remember this matter came up in the Senate,
Yes.
and Embobut Forest was said to be infested with hyenas and other dangerous wild animals, and some of those children were never found.
Mr. Speaker, it is extremely wrong.
I have used the word very advisedly, alleged.
Mesikia hiyo jo. I've used that word nani, alleged.
Mm.
So hizi ndio allegations jo, that a former Kenyan governor alichukua street kids and street families akawarusha jo kwa forest jo, ndio the city kwe clean. Yenye mnyonge hana haki.
Mm.
The fact ni allegation, the fact that this can even be a rumor.
Mm.
Mimi najua sikuwa nimesikia. Mko umesikia rumor kayo?
Mi hata sikuwa nimesikia.
Zi, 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 sijaisikia kitu kama hiyo.
Mi sijaisikia.
Yeah, and hata hii Rael ilijitetea, ilisema jo, name one person jo,
Niona, yeah.
Mm.
you can, because my conscience is clear.
Mm.
'Cause even unajua hata ukitolewa ngori yoyote, even nani ndio anasoma speaker.
Mm.
Speaker ndiye aliambia the nation like hii raia ilifanya nini, we jitetee.
Yeah.
Mpaka inawambia, well, before I finish, allegedly 7 year, but what was the motive to
Mm.
Ati ku keep the city clean jo.
no, to leak such a rumor at such a point, at such a time?
At some point at think kitu iliendaga Senate, si ndio tuko tunafuatilia news.
Eh, anasema walidiscuss kwa Senate.
Wali discuss Senate.
Tulidiscuss kwa Senate, so
Kwa Senate, yeah.
Damn. Oh.
Israel ibaki imejitetea akasema hawezi get information from my political opponent jo. So mi kila nisikia tu ni hii forest jo, unajua nisikia tu you are dumbed.
Embobut.
Iko wapi hiyo? Hiyo ni gani?
Dumbed ni
Embobut jo.
Hiyo ni gani?
Inaitwa Embobut.
Embobut jo. Unaweza pata ni Embobut ho, hiyo ni forest gani?
Sijawahi sikia, inaweza kuwa ni kadogo hatari you guy. Wacha tujue mahali kako you guy tukae rada.
Eh, jo. Nafaa tuitrace, jo.
Kako na fisi jo.
Hmm?
Nafaa tuitrace.
Eh, forest yote iko na fisi you guy, si ya kawaida. Eh, kasi ndo ya romantic you guy, tunapeleka nini?
Yeah.
Girlfriend in the woods.
Some wild sex.
Eh, you guys.
Oh shit, sisi ndo tumesikia hiyo jina vibaya jo.
Eh. Mm,
Inaitwa?
Si Embobut, ni Embobut.
mm, mm.
Embo, embo?
Oh, you guy nimeelewa.
Embobut.
Embo boot.
Nimeelewa wetanko la you guy.
Embo, embo.
Ni Embobut jo.
Unajua you guy nilikuwa nasikia Embobod, unajua shida ni
Yeah, jo. Hata mi vile nimeigoogle kama Embobut.
Embobod.
Embobut jo. Nikapata Embobut jo. You guys. So watu walitusha
Oh, Embobut.
Ama wase, cause ama wase walikuwa wanasoma murder charge zao ama zile alleged charges tuwafie.
wali Yeah.
Okay, ni criminals jo. From mi sijaisikia msee.
Hiyo ni unyama mbaya.
Cause ile
Ni unyama, unajua machoko tayari wanakuanga weak. Hata kutembea kutoka kwa forest jo. Fisi itamuua tu. Juu usisahau you guy ile gum, ile glue.
Yeah.
Amezoea kulala anywhere. So anaweza doze tu hata hapo chini.
Yeah.
Mpaka asubuhi, mpaka asubuhi.
Asubuhi.
And then si unajua ni raya zenye huokota food. So ndio waga tu ubao 247 247.
Yeah.
So
So skieni jo, Embobut Forest is a protected public forest in Kenya's Elgeyo Marakwet County. It's one of the largest remaining blocks of indigenous forest in East Africa. Umesikia jo? So inasemekana jo iko na wild animals jo. Hata msee kama mimi zile siku zangu za uhuni hakuna vile ningeingia pale Embobut alafu niseme mi ni fisi, ningeambiwa hey, we ni fisi kweli? Jo, Embobut jo, you guy.
Embobut. Iko Elgeyo Marakwet.
Iko Elgeyo Marakwet.
Hey, you guys sasa niko rada. Niko rada na hizo vitu because kuna time bado Boniface Mwangi alisema alikuwa anataka kubuy ma snake huko. So niko rada sana.
Yeah, alikuwa anataka kubuy snake kwa nini?
Kuna So alikuwa anafanya hiyo biz.
Boni pia wakana ya kuuza snake. Yeah. Boniface Mwangi mmoja. You guys uwache jo.
Akiwa kijana you guy.
Yeah.
Ameweka kwa Twitter you guy, aliweka kitambo.
Oh, hiyo sijaisikia.
Alikuwa anaenda kuokota zile poisonous you guy. Kuna time gava ya Kenya ilikuwa inabuy manyoka. Sasa hii gava ya Ruto you guy haiwezi buy hata monkey. Ilikuwa ukipata monkey you guy unaipeleka museum. Mna negotiate.
Oh.
Unaambia sasa hii kitu unataka iue watu. Nyinyi kama serikali ndio mnafaa kuwa nayo.
Ah, mnataka ninyonge.
Unyonge hapa man.
Yeah, jo, ninyonge hapa tu mbele yenu.
You guys, kuna time nilikutolea hiyo story. Niwaambia kuna raia ilikuwa imebeba ma snake kwa ma 3.
Yeah. I think ulituambiaga.
Watu walibambuka ikienda jo hiya. Shona kama watu na si ati ni watu wa kawaida. Wa mama.
Yes, atukakagi stories za snake jo.
Kuna mmoja jo ilitoa kichwa, rearing head jo.
Ile ili
But raia inafaa kuarrest. Hufai kunini kitu kama hiyo na public transport.
You guy Don Daddy alikuwa wa kwanza. Hata hakungojea kuona. Hakungojea kuona.
Hufai kubeba kitu kama hiyo na public transport bana. Yeah, jo. Kwani what do you want us to do?
Ilikuwa imezieka kwa cotton.
Haijalishi jo, you guy. Hapo ni kutukosea heshima jo. But so kulikuwa na hizo stories za ati umse alirushaga watoi kwa forest, and it's just a scary story. Now even thinking about it, like even if it's a political opponent, usikama up na story kaa hiyo jo. Unajua kuna ile story unasema I will not wish this on my worst enemy.
Yeah.
Hii si rumor poa. Unajua hivyo?
Hiyo ni rumour mbaya sana you guy, because unajua hao maparking boys jo tunafaa kuwachunga.
Yeah.
Hawako hapo kupenda kwao you guy. Ni serikali mbaya jo.
Lakini unajua pia unaweza kuwa ukiwatishia, leta ukianza, ukileta ujinga hapa nitakupeleka Embobut.
Yes, you know, niko naona maybe hizi vitu zilikuwa zina, hizi charges zilikuwa zina come up ni tukumbusha who we are dealing with.
Yes.
Yeah. Cause even era yenye ilikuwa vetted either before ama after yeye ilikuwa na murder allegation, iko na drug allegations.
Yeah.
Unacheki?
Hii gava ukienda kaa sisi.
Yeah. Hii gava, yeah.
Hii gava ukienda kaa sisi.
If you are clean.
Yeah. First of all, you're close to 50 and you've achieved nothing.
Aye. Okay.
Unajua the main thing hii gava ni court case. Kama hujaikuwa na court case yoyote, you guys usiende pale. Oh, mimi ni mweupe kama pamba.
Usiende.
Ukaambia kwenda huko na hiyo pamba yako.
Why? You guy Kasongo hataki story ya weupe you guy.
Yeah, jo. Unaenda pale jo uko na ile track record. First of all, corruption. I used to work in a children's home. It was closed. Why? There was no food.
So
I embezzled everything.
yeah.
Naambiwa, welcome to Kenya Kwanza.
Si unaona
Mbabauda, mbabauda.
hata Muturi hana nini? Hana charges serious.
Ayana charges serious by the
Hata he doesn't fit in the family, you guy.
Yeah.
Ye ni mclean sana kwa kina Ruto. Hata ule mwingine Mbai ni mclean sana kwa Ruto.
Yeah.
Ndisikia anasema it's a toxic working environment. I tried to talk to, I asked what is the problem.
Oh, ila alikuwa anaitwa Mbae. Yeah.
We cannot work very well. It is in my conscience to leave.
Hapo unajua itaitwa gani?
Ondoke,
When I went to the president, I told him my problem. He was like, bye.
Bye bye.
Wewe jipatie shughuli jo.
You know, Mbai, you guy.
Enda kilo naenda jo.
Ile living without saying goodbye umesema ni?
Yeah.
It's
Good riddance. Oh, I absqualated. I absqualated. Yes.
I'm square late.